Mungu, wanalipotosha neno la Mungu. Sikiliza, ukae utulie, usikilize. Hawa manabii wamedanganya watu wengi, na ukumbuke manabii hawa mnaoona ishara zinatokea, mambo ya ajabu yanatokea. Biblia inasema wana uwezo hata wa kuagiza nini? Moto ushuke kutoka mbinguni. Hawa manabii wameharibu watu wengi. Sasa hivi Mkristo walio wengi na baadhi yao ili aende akamjue Yesu mpaka apate unabii. Na manabii wa uongo kazi yao ni kujivutia wao. Wamemwacha Yesu pembeni, wanajivutia wao. Maana yake Yesu hatajwi sana, wanatajwa manabii, nabii, mtume, nabii. Yani walio wengi wamechukua nafasi ya Yesu Kristo. Leo nataka nikwambie, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ndani ya makanisa, hata hapa inawezekana wapo, hawaamini maneno yaliyo ya kweli ya Kristo, mpaka wachunguze, mpaka wapeleleze, mpaka waulize. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Wengine ni viongozi, wengine ni watumishi, mpaka apeleleze. Nimekwambia huyu mtu anaweza asiwe na ibada moja. Sisi tunaye hapa tunafikiri tunaabudu naye, lakini inawezekana ana ibada Nyegezi, inawezekana ana ibada Kitangiri, inawezekana ana ibada Mandu humu humu sehemu tofauti. Haleluya. Hawa manabii lazima wadanganye wengi, na wakimkuta mtu neno la Bwana aliko kwa wingi ndani yake, lazima wamdanganye. Wamedanganya watu wengi manabii wa uongo. Wamewaharibu watu wengi manabii wa uongo. Wamewafanya watu kuamini vitu ambavyo haviaminiki. Nilikwambia juzi, hawa watu wanasadikisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka usikilize vizuri na uangalie vizuri maisha ya Yesu kuja hapa duniani ni kuokoa maisha ya, hakuna mwanzo mpaka Ufunuo nabii aliyekwenda kuwaombea watu au kuwatabiria watu akaomba pesa. Leo watu wanaomba pesa kwa ajili ya huduma ya Kristo, ndipo watabirie watu, ndio waendee watu, au ni manabii wa uongo? Sema amen. Kuna wengine wameshaacha ibada. Tunaye kwenye ibada, tunao kwenye ibada, lakini mawazo yao hayako hapa. Na ndio maana utajikuta saa nyingine unahukumiwa wakati unajiona hujatenda dhambi. Zile roho zimekuvaa. Ni nani atakayeziondoa? Ni pale utakapolisikia neno la Bwana ukatofautisha manabii wa kweli na manabii wa uongo. Kuna watu hapa majumbani mwao wana michanga. Kuna watu hapa nyumbani kwako una mafuta, sio mafuta ya kupikia, umepewa mafuta, umedanganywa. Kuna watu hapa nyumbani mwao kuna chumvi tofauti na chumvi ile ya dukani. Umepewa, unaambiwa ukiitumia chumvi hii, ukitumia mchanga huu, ukitumia mafuta haya utapona ugonjwa wako. Nataka nikwambie, haleluya, neno la Bwana linasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kama Yesu alijua mchanga unaponya, kama Yesu alijua mafuta yanaponya, kama Yesu alijua maji yanaponya, angewaambia watakunywa maji watapata afya, watakunywa maji mapepo ya watatoka. Akasema ishara hizi zitaambatana na watakaoamini kwa jina langu, sio jina la mchanga, kwa jina langu, sio jina la maji, kwa jina langu, sio jina la mafuta, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Lakini kwa sababu imeingia roho inayodanganya, ndiyo maana inawezekana hata sebuleni kwako yako mafuta. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wapo watu hawamwamini Yesu, hawamwamini. Ni kwa nini watu hawapokei uponyaji? Wanapeleleza. Yesu sio wa kupeleleza, Yesu ni wa kuzama. Ukishazama lazima akuponye. Anajua haja ya moyo wako, anajua maisha yako. Unakuta mtu anakuambia mimi ni nabii, ana wake wanne, anakuambia mimi ni nabii, anakunywa pombe, anakuambia mimi ni nabii, ni mwasherati. Watu wapi wapi wapi?
Tunasikitika sisi tunayotaka injili ya kweli isiyogoshiwa. Injili ukisema Yesu anaokoa, injili ukisema Yesu anaokoa, anavufua wafu, vipofu wanapata kuona na viziwi wanasikia. Leo watu wanataja chumvi, watu wanataja mafuta, watu wanataja maji, watu wanataja vitambaa, watu wanataja vitu vya ajabu. Wamemwacha Mungu, wamekwenda kwenye miungu mingine. Chumvi ni miungu mingine, mafuta ni miungu mingine. Mafuta sio mabaya ukiyatumia kupikia chapati, mafuta sio mabaya ukiyatumia kujipaka, maji sio mabaya ukiyatumia kufulia nguo, maji sio mabaya ukiyatafuta kutumikia chai, ukachemshia chai, sio mabaya. Lakini mafuta ni mabaya utakapoyageuza yawe miungu, yalete uponyaji kwako. Sukari ilete uponyaji, chumvi ilete uponyaji. Eti unapokwenda kazini akifungua milango mpaka umwage maji, mpaka umwage mchanga, huo ni ushirikina wa kiujanja ujanja. Yesu ni yule yule leo na jana mpaka milele. Hao manabii mnaowasikia wamewateka watu wenye elimu, wenye PhD, madaktari wote walio wengi wametekwa na hao watu. Leo ninakwambia mchana wa leo na asubuhi ya leo, Yesu ninayemwabudu, Yesu ninayemwamini, Yesu ninayemhubiri ni yule Yesu aliyemwaga damu pale Kalvari. Haleluya! Mafuta hakumwaga mafuta Yesu. Yesu alimwaga maji na damu. Haleluya! Asifiwe Yesu Kristo. Watu wameharibikiwa, manabii wa uongo wamedanganya wengi. Kuna watu, halo, hapa hata tunapoongea, inawezekana nyumbani kwako una mafuta, inawezekana una chumvi, inawezekana una udongo. Ngoja nikwambie, fuatilieni. Watu wameshajiungamanisha na hao watu, wanatoa sadaka bila wao kujua, ingawa wanajua, wanatuma kwenye M-Pesa, nikomboe. Yesu alipokufa, alipozikwa, akafufuka, alifufuka na wafu, alifufuka na dhambi, alifufuka na magonjwa. Haleluya! Aliwakomboa waliokuwa wameonewa. Ni nani akukomboe zaidi ya Yesu? Huwezi ukakombolewa kupitia mchanga, tunakombolewa kupitia damu ya Yesu Kristo. Ukimuita Yesu anaitika, ukimuita Yesu anaweza, lakini watu wameharibikiwa. Haleluya. Nikwambie kitu mzee wa kanisa, kuna watu hawalali usiku kucha, wako kwenye hayo maruninga, mnaita ni ma TV, wanajiungamanisha na manabii. Nabii, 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 alali. Ukimwona anasinzia kanisani, wewe nenda kichwani. Wapo wanajiungamanisha, wewe nabii, wewe nabii, umebeba roho ambazo zitakuharibu, hautapona katika ugonjwa ulionao. Una madhabahu ngapi? Haleluya! Madhabahu iliyojengwa ni ya Yesu Kristo. Madhabahu za kina Baali zilivunjwa. Vunja madhabahu ya kutokumwamini Yesu, ujenge madhabahu ya kumwamini Bwana Yesu. Watu wamejenga madhabahu zao. Nikiuliza hapa wangapi hawalali, hawatanyoosha. Hawalali, yuko kwenye utapona mpendwa. Unatafuta matatizo, unatafuta mauti, unatafuta jehanamu. Yesu ni yule yule. Haleluya. Mimi kabla sijaokoka sikuletewa mafuta, sikuletewa dhabibu, sikuletewa parachichi. Nilisikia mhubiri anahubiri neno la Bwana, akasema wangapi wako tayari kuokoka? Nilichokifanya, nilinyosha mkono wangu, nikakiri kwa kinywa changu, nikaupokea wokovu. Automatically Bwana uponyaji ukaingia, Roho Mtakatifu akashuka. Sio kama sasa watu wanavyofanya. Watu wamedanganyika, roho zimewavaa mpaka makanisani. Anawekewa mikono hapa, Baba katika jina la Yesu. Mimi sijaamini. Baba katika jina la Yesu. Wamefika wawili. Baba katika watatu. Baba katika jina la Yesu. Wanne. 1 2 3 4 5.
Bado hajaridhika, usiku tena kwenye runinga. Hey, utaumia. Muamini Yesu tunayemhubiri, tunayekuletea, ambayo yuko hai. Leo watu manabii wengi wa uongo wamechuma pesa kwa watu, watu wamefilisika kwa ajili ya ufahamu wao mdogo. Anakwambia hautamaliza siku tatu. Nataka kukwambia, ukiwa na neno la Bwana, nabii hawezi kukutisha. Ukiwa na neno la Bwana, hata angetamka matamko ya kukulaani, hawezi kukulaani. Yesu uliye naye ni mkubwa, ni mkubwa. Mwambie jirani yako, Yesu niliye naye ni mkubwa. Sitaki kutabiriwa na mambo mengine. Yesu atanitabiria. Yesu alishaniokoa. Yesu alishanikomboa. Damu yake iliyomwagika ilimaliza yote. Habari ya chumvi nitaungia mboga, habari ya chumvi nitaungia samaki, habari ya chumvi nitaungia ndazi, habari ya maji nitafulia nguo, habari ya maji nitaogea, habari ya vitambaa nitapeperusha. Sema amen. Ubarikiwe mwanangu. Bwana Yesu akubariki. Kombolewa. Usipokombolewa kwa neno, huwezi ukakombolewa kwa chumvi. Usipokombolewa kwa neno, huwezi ukakombolewa kwa maji. Manabii wengi wa uongo wameharibu ndoa za watu kwa kuwatabiria, huyo sio mke wako, huyo sio mume wako. Wameharibu watu, wanaisubiri hukumu. Bwana Yesu atusaidie. Wameharibu watu wengi, wameharibu ndoa za watu, wameharibu biashara za watu, wameharibu miji ya watu, wanawatabiria uongo. Njoo tukutabirie ukweli na Yesu akuokoe kutoka kuzimu. Haleluya. Nani anakudanganya? Sikia injili ya Ruta. Kama umeamua utapona. Kama sasa wewe una madhabahu tano, ni madhabahu gani itakayokuponya wewe? Uyaamini maneno ya Bwana. Usiku kucha unakesha. Haya, weka mkono wako unapoumwa. Ukiubandua kifua kinawaka moto. Haya. Kuna watu wanakesha. Yuko kwenye runinga tu. Shika hapo, shika hapo. Anashika. Akija kubandua mkono, miguu imekataa. Haleluya. Yesu ninayemfahamu akawaambia wanafunzi wake, baada ya mimi kuondoka watakuja mbwa mwitu wasilihurumie kundi. Haleluya. Wako mbwa mwitu ambao hawahurumii kundi, wanawadanganya, wanawapeleka huku, wanawatabiria. Haleluya. Manabii wa zamani walikuwa wanasema mvua isinyeshe, hainyeshi, inasimama. Manabii wa zamani walikuwa wanaliambia jua simama, linasimama. Leo wanatishwa hata na mtendaji wa mtaa, hata ni manabii. Manabii wa zamani alikuwa anamwambia usilione jua leo, kuwa kipofu. Leo amedanganya watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama uponyaji wa namna hiyo wa kukusanya watu na kuambia wapokee uzima, hakuna chochote. Yesu ndiye Bwana wa uzima. Oh. Kuna wengine tulikuwa tunaendelea na ibada siku moja hapa, hawakuja kanisani, walikwenda huko, mnajua, wakaenda huko mapepo yakawavaa. Bahati mbaya mwingine akasema, muniache, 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 muniache. Wakuache, unakaa wapi? Mimi nasali kwa mchungaji Ruta, nasali kwa mchungaji Ruta, muniache niende kwa baba. Sio huko tu, hata uwanja wa hapa walikwenda watu yakawagaragaza, wakasema niache niende kwa mchungaji Ruta, niende huko. Mimi Yesu niliye naye ni Yesu original, ana madoa madoa, anapenda watu wote, na ndiyo maana tunaisema kweli, na ndiyo maana tunawakomboa kwa Damu ya Yesu Kristo, sio vinginevyo, sio mchanga, sio barikununu, sio vitambaa. Tunawakomboa kwa nguvu ya Yesu Kristo. Amen. Mwingine sio hapa, ngoja tukwambie. Huko Kilimahewa huko mnajua. Akafika. Na wewe mimi naumwaga bego tumbo linafura. Ulikuwa na sali wapi? Nilikuwa na sali, nataka nikwambie leo uchemke. Nilikuwa na sali kwa mchungaji Ruta, wameniombea sijapona, lakini leo nilipokanyaga hapa nimepona. Aliporudi, sema aliporudi, aliporudi magonjwa yakazidi, akaharibikiwa akili, akamtafuta mchungaji Ruta aliyesema nilikesha naye, nilikesha naye, Bwana akamfungua, nilikesha naye. Nataka nikwambie, mimi sina injili za kubabaisha babaisha, sina injili za kutaka pesa, sina injili za kutaka vyakula. Injili yangu ni wewe siku moja umuone Kristo, utubu dhambi zako, uachane na madhara ya dhambi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako yatakuangamiza. Maisha yako ya kutokujua kweli yatakuangamiza. Shetani amewaharibu. Manabii wa uongo wameharibu ukiroho wa watu. Nimesema ulikuwa mtoaji, utoi sasa, umejikunyata. Neema ya Bwana ilikufunika, sasa neema ya Bwana imeondolewa. Haleluya. Nataka uwe mkweli, useme kweli, kwa sababu leo ninaomba tunakwenda kuteketeza nguvu za ibilisi na manabii wa uongo. Nataka nikuulize, kwa bahati mbaya au kujua, nyumbani kwako uliwahi kununua mafuta? Usinidanganye, maana nitakapoomba tutawaambia ndugu zako waje kukuchukua hapa. Hatuna pa kuzikia watu. Hatuna viwanja vya kuzikia watu. Kwanza uwanja wetu umetupungua. Anania kipindi hicho walikuwa na sehemu ya kuwazikia watu. Walibeba wakazika kule kwenye uwanja wa kanisa. Sisi hatuna. Uliwahi kutumia mafuta? Sema ndio uponyaji wako. Ukujua kwamba utakutana na mambo haya. Nyosha mkono ili Bwana akuponye. Asante sana, Mungu akubariki. Wewe uliyeficha na kwenda kuomba maombi, nauliza kwa mara ya mwisho, ni nani aliwahi kuwa na mafuta nyumbani kwake? Usione aibu, uliwahi kuwa na mchanga nyumbani kwako. Oh, rabatakarababobobo shaikandarabakoria. Uliwahi kuwa nao, ukuiamini injili ya Kristo iliyohubiriwa. Yesu anatangaza, jamani, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka, atawapumzisha. Watu wanakimbia kwenda kwa mitume na manabii wa uongo, mnamwacha Yesu aliyetangaza njoo mpumzike. Ukimjua Yesu utapumzika kansa, ukimjua Yesu utapumzika mawazo, ukimjua Yesu wachawi kwaheri, ukimjua Yesu hakuna kitakacho kuzuru, ukimjua Yesu Bwana atakuwa pamoja nao, watoto wako watanawiri, utajifungua salama, utatembea salama, biashara yako itakuwa salama, ofisi yako itakuwa salama. Huyo ndiye Mungu tunayemtangaza, huyo ndiye Mungu tunayemjua. Ulipotea, ulidanganywa, ukuamini uponyaji wa Kristo, ukuamini uokovu wa Kristo, wakakudanganya. Haleluya! Sio wote wanaosema Bwana Bwana wamekwenda katika ufalme wa Bwana. No, no, no. Sio wote wanaomuita Bwana Bwana, hapana kwamba wameokoka. Inawezekana hata jirani yako hajaokoka, anatumia uzoefu wa Bwana asifiwe, lakini kwa matendo, hebu tusome hapa, sikiliza. Kwa matendo yake yuko mbali na wokovu. Nisomee Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29 anasemaje? Oh, Yesu akusaidie. Unatangatanga, unahangaika kwa sababu ulidanganywa, Unahangaika, biashara haiendi, unalima kilimo hakuna faida, kazi umefukuzwa, unajaribu hakuna chochote, umeweka mchanga ukaulalia, umetupa mchanga ndani ya nyumba ukachanganya na mchanga wa nyumbani kwako, lakini hakuna matokeo. Matokeo yako unazidi kunyong'onyea, matokeo yako unazidi kuhukumiwa. Nisomee Matendo ya Mitume 20:29.
Neno la Mungu linasema, najua mimi kuwa
Nasemaje? Najua mimi kuwa baada
baada ya kuondoka kwangu
ya kuondoka kwangu
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
wasilihurumie kundi.
wasilihurumie kundi. Mbwa mwitu anararua kundi. Baada ya Yesu kuondoka, anawatahadharisha wanafunzi wake, nikiondoka mimi mbwa mwitu watakuja, hawatalihurumia kundi, hawawezi kukuhurumia wewe. Una undugu nao, una urafiki nao, ukijiungamanisha pamoja nao lazima wakuharibu, lazima wakuharibie maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mathayo 24:11, nisomee maana karibu tunamaliza, alafu twende kuchakaza nguvu ya shetani. Mathayo 24:11.
24:11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea
Manabii wengi wa uongo, sio mmoja, watatokea na kufanya nini?
na kudanganya wengi.
Na kudanganya wengi. Wengi wamedanganywa. Haleluya, haleluya! Mpigie Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Mpigie Bwana makofi ya nguvu na vigelegele vya shangwe. Manabii wengi wanatokea, haleluya, na kudanganya wengi. Kule tumesoma yamkini hata walio wateule watadanganywa. Nimekwambia kumtaja Yesu isiwe sababu ya kwamba umeokoka. Hata mapepo yalimtaja Yesu. Tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Unakuja kututesa kabla ya muhula wetu. Mapepo anamjua Yesu, mapepo anamjua Yesu. Hata wewe kama unamjua Yesu hujabadilika. Nimekwambia manabii wa uongo wameleta mambo mengi, wanafananishwa kama mbwa mwitu. Watakuchonganisha wewe na watumishi wa Bwana, watakuchonganisha wewe na majirani. Haleluya, haleluya, haleluya! Watakuchonganisha. Unamuona huyo ndiye anayekuroga, utachukua hatua uanze kufanya madhara. Ninachotaka kukwambia mwana wa Mungu, fuata manabii wa kweli. Manabii wa kweli walipoambiwa walifanya, hawakuwa na wasiwasi ya kutumia chumvi. Anasema mvua haitanyesha, hainyeshi. Anasema hautaliona jua, ulioni. Na mkumbuka yule Elisha, wakati watu walipomziaki, wakati wa kupaa kwa Elia, watu wakamziaki. Hakuna sehemu ambayo Elisha alikwenda akaomba akasema leta kitu fulani mimi nitafanya. Alimsihi Mungu anayemjua, akamwambia sikia Bwana wanavyozihaki, Baba leta madubu wawararue watu hawa. Biblia inaambiwa madubu, unasikia? Madubu walikotokea watu hawakuamini, yakawararua wale watu. Leo manabii nakwambia, leta kadhaa, takufanyia kadhaa, leta hivi, tafanya hivi. Hiyo hela unaliwa. Na manabii, sikiliza, wa uongo hawafuati watu ambao ni wapagani, wanafuata watu ambao wanalijua neno, watu ambao wako kwenye utukufu wa Bwana. Hao hao, kwa sababu ili unabii utimie, Yesu akasema yamkini hata wateule watadanganywa. Amka katika usingizi, usidanganywe. Unaliwa, umeweka mizindiko nyumbani kwako bila kujua. Wenzako wametumia saikolojia ya kuleta mchanga, wenzako wametumia saikolojia ya tumafuta ya chumvi, wanakuambia ukivichanganya hawana tofauti na wapiga ramli. Wapiga ramli anakuambia kalete kuku mweupe, kalete mbuzi mweupe, kalete kondoo mweupe. Leo naambiwa mchanga huu hapo, chumvi hiyo hapo, vitambaa. Hao ni wapiga ramli, tena chonganishi. Haleluya. Watu hawalali. My God.
Huko pale unajinuiza, shika kwenye tumbo na wewe umeshika kwenye tumbo. Chini. Juu. Umeanza kuiangalia TV toka saa 4 mpaka asubuhi saa 12. Ukija ibadani unasinzia. Na wewe? Anajua jana sikulala. Ukulala kwa sababu gani? Nilikuwa naumwa. Kumbe ameshinda kwenye TV. Unaangalia nyakati mbaya. Haleluya. Mimi nilipookoka nikajua anayeokoa ni Yesu. Usione tatizo ukamwona mtu anakuambia mimi ni mwinjilisti na kunywa pombe, akakwambia mimi ni mzee wa kanisa na kunywa pombe. Haleluya. Yesu atusaidie. Mimi ni mwalimu anakunywa pombe. Haleluya. Kwa sababu alishapotea, lakini aliye na Yesu akiletewa pombe agusi wala anusi. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Akiwa ni mzee wa kanisa atautumikia uzee wa kanisa. Amen. Kuna clips moja imo humo. Umeiona ya wazee wa kanisa? Nani ameisikia? Hamjaiona? Ipo, nimeiona humo humo. Mwende mkaisikie. Ni mzee wa kanisa mwenzenu amepiga. Utaisikiliza tu. Imo humo. Unajua ndio nagundua watu waangalie ujumbe. Yupo huko, si ni wa wapi, si ni wa Kibaha, si ni wa Dar es Salaam, amepiga. Hamjamsikiliza? Msikilizeni tu. Amevaa mkoti una draft hivi. Akaya. Amegonga. Leo watu wameshindwa kumuita Yesu. Wanaomuita Yesu ni wachache. Mimi ngoja nikafanye ukombozi. Shamba langu eti wewe wapi na wapi kama sio shamba la eka moja litoe gunia 100 kweli za mahindi. Hata kama unamdanganya asiyejua atakwambia hapa nimeliwa. Mama mwingine anasema mimi ninamshukuru Mungu nilikuwa tumbo limejaa, leo nimekunya debe mbili za kokoto. Wewe kwanza debe mbili utakuwa utapata nguvu gani ya kutembea na debe mbili za kokoto kwenye tumbo? Debe mbili. Namshukuru Mungu nilikuwa naona huku na chanwa chanwa, huku mabegani na huku kwenye mdomo na kwenye koo, nimetapika nyembe 30. Wewe unazijua nyembe, lakini wewe mtoto mdogo wa miezi 6 anakunya kufuli la kilo 2. Wapi na wapi? Changamka. Na hii inakuja kwa sababu sisi tulio watakatifu hatumuulizi Mungu, wala usigombane na manabii, waambie waendelee. Haleluya. Maana Biblia imenipa kazi, inasema upumbavu wao hautaendelea, utakuwa zaidi kwa watu wote. Kama ulikuwa unajifanya umeokoka, mwisho wako utakuja kuona baadaye. Watu watatambua kwamba wewe ni mbabaishaji, wewe hujaokoka. Utaona unakupa mgongo, wanasema hapana, hebu tengeneza nabii, ile iliyokuingilia ya uongo iondoke katikati yako. Twende nisomee Mathayo 7:15 na 16. Tunakwenda kumaliza tu, sio muda mrefu.
Amen. Neno la Mungu linasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Wanawaijia watu wamevaa mavazi ya kondoo, wanamsema Yesu,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Mtawatambua kwa matunda
Oh my God, utawatambua kwa matunda.
yao.
Alafu
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
ishia hapa hapo, atasoma nyumbani. Wamevaa ngozi ya nini? Lakini ndani ni mbwa tena wakali, wasioweza kukuhurumia, wasioweza kwenda pamoja na wewe. Haleluya. Mpendwa, wewe uliyeokoka, uliyeamua maisha yako kuyatoa kwa Yesu, mtegemee Yesu, ndiye kinga yako. Haleluya. Toka nimeanza kusikia neno la Bwana na kulifundisha, hakuna sehemu nilifika nikasoma akasema waganga na wachawi wakamloga Yesu akiwa kwenye mkutano. Amen, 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 amen.
Mchawi anashindwa kwa neno, ashindwi kwa maneno. Tofautisha neno na maneno. Mchawi akiinuka, Yesu akasimama, anafyata mkia, anasema naungua, naungua. Jini likimtilia mtu likaingia ndani yake, likakutana na Yesu, litapiga kelele. Majini na masamva yatapiga kelele, yakipiga saruti, yakijua Yesu ni Bwana. Watakuroga, watakuja kwa njia saba, watatokea njia 100 na kitu. Watakuja kwa njia moja, watatokea njia saba. Wewe simama na Mungu wako aliye hai, asiyechanganywa na vitu vya namna fulani. Haleluya. Musa akaandika katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati kwamba akizuka kwako nabii akakutabiria na yale mambo. Haleluya. Tusomepo Kumbukumbu ya Torati 13:1 mpaka 3. Akizuka kwako nabii. Haleluya. Haleluya. Jisalimishe kwa Yesu. Zaliwa upya. Ndio pona yako. Haya.
Amen. Tasoma kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza inasema, kukizuka katikati yako
Kukizuka katikati yako nabii au muotaji anaota mandoto.
nabii au muotaji
Kuna watu wanaotaga tu wa ndoto, limechoka tu, limefanya kazi ya vibarua huko.
wa ndoto
Nimeota, nimeota, nimeota baba unauawa. Hamuna mandoto ya uchovu hayo. Haya, twende.
akikutolea ishara au ajabu,
Akakutolea ishara au ajabu ikatukia.
ikatukia hiyo ishara
Ikatukia hiyo ishara inafanyaje?
au hiyo ajabu aliyokuambia,
Au ile ajabu aliyokuambia akisema
akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua,
na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo.
tuitumikie hiyo, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule.
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule. Pigie Bwana kelele la shangwe. Msiyasikie maneno ya manabii wa uongo wanaowatabiria uongo, hata kama jambo litatukia. Haleluya. Wakati Yohana akiwa Patmo akaletewa neno hili. Ukisoma Ufunuo 13 mstari ule nafikiri ni wangapi ule? Ni wa 10 na ngapi ule? 13. Hebu soma pale ile Ufunuo. Ufunuo nafikiri 13, 13, 14. Akaletewa kwamba watu wanaweza wakashusha hata moto.
Mstari wa 13 13 anasema, sura ya 13 Ufunuo anasema, naye afanya ishara kubwa
Naye afanya ishara kubwa
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya
mbele ya huyo mnyama.
mbele ya huyo mnyama. Achia hapo hapo, utasoma huko. Unaona hayo mambo? Unayaona hayo mambo? Halo. Huko umeambiwa nazuka nabii anakutabiria. Haleluya. Manabii wa uongo wakikamata watu, niliwaambia na muomba Mungu mupate macho ya kiroho, masikio ya kiroho, mpate kuona. Haleluya. Ipo siku utashangaa. Ipo siku usiyodhani, uliyemdhani unamuona anawekwa wazi mbele za Bwana. Haleluya. Msijifanye watakatifu kama hujawa mtakatifu. Nimekwambia kazi ya leo ni kuteketeza kazi zote za ibilisi zinazonyanyasa watu, zinazotesa watu. Mwingine akasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwangalia nabii mwingine, hii ni kiama, ni kiama, tumefika wapabaya. Nilikuwa namwangalia nabii mmoja, wanawake ndani ya kanisa wana foreni, wanavua nguo zao za siri, anafanya vitu anavyovijua yeye. Jamani, kwenye madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana imegeuka Kuchezea. Watu wanaroga, watu wameingia makanisani si kwa ajili ya kumwabudu Bwana, ni kwa ajili ya kuziharibu roho zenye kweli zinazomwabudu Bwana katika roho na kweli. Mtu anayemwabudu Bwana katika roho na kweli ni mnyenyekevu, ni mtii, anasikia Mungu anamwambia nini naye anatenda. Watu wamekimbilia makanisani kujificha. Utajificha kwa kanisa hili, utashangaa siku moja. Haleluya. Nilikwambia kuna mtu alikimbia akajificha hapa. Nikwambie, wale waliokuwepo wanajua alijificha, kumbe ndani yake iko roho ya shetani. Siku moja tumemaliza maombi ya siku tatu, tukitoka mlimani hapa ndani akawa anacheza ngoma zile bushengere. Hey, hey, humu humu tulikuwa bado tuna kanisa kadogo hapa. Wangapi wanakumbuka? Tulikuwepo hapa. Na cha kushangaza sasa cha mno, alikuwa ni mzee wa kanisa, alikuwa ni mzee wa kanisa wa kike. Haleluya. Akawa anacheza bushengere bushengere bushengere. Alafu nikwambia alichokisema tena, tunakulaga nyama za watu. Hivi watu wanaliwa nyama eh? Waoga sasa hivi wameanza kuogopa.